Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu mshiriki katika kipindi chetu cha tujifunze lugha ya Kiarabu, karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu. Kipindi chetu cha leo tutakuwa tunalisoma somo la 8 kama ambavyo anwani inakueleza ad-darsu thaminu, somo la 8, somo ambalo lina maelezo mafupi, lakini kuna kanuni maalum ambayo tutakuwa tunafundishwa. Tukianza na maelezo ya somo, kisha tuelezane nini kimekusudiwa kufundishwa katika somo hili. Maelezo yanakuja kama ifuatavyo: hadha rajulu tajirun, hadha rajulu tajirun, huyu mtu ni mfanyabiashara. Wadhalika rajulu, wadhalika rajulu, na yule mtu tabibun, ni daktari. Huyu mtu hadha rajulu tajirun, ni mfanyabiashara. Wadhalika rajulu, na yule mtu tabibun, ni daktari. Ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanyabiashara ni Mahmudu. Wasmu tabibi, na jina la daktari Saidun, ni Saidi. Hadha albaitu litajiri, hii nyumba ni ya mfanyabiashara. Wadhalika albaitu litabibi, na ile nyumba ni ya daktari. Baitu tajiri amama almasjid, nyumba ya mfanyabiashara iko mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari khalfa almadrasa, ipo nyuma ya shule. Liman hadhihi sayaratu, ni ya nani hii gari? Waliman tilka, na ni ya nani ile? Hadhihi sayaratu litabibi, gari hii ni ya daktari. Wa tilka, na ile litajiri, ni ya mfanyabiashara. Hadhihi sayara, hii gari minal yabani, ni kutoka Japan. Wa tilka, na ile min Amrika, ni kutoka Marekani. Mpaka hapa anakuwa amemaliza maelezo na moja kwa moja tunaingia katika mazoezi. Tamarinu. Zoezi la kwanza, ajibu anil asilati alatiya, jibu maswali yafuatayo. Man hadha rajulu wa man dhalika rajulu, ni nani huyu mtu na ni nani yule? Masmu tajiri, ni nani jina la mfanyabiashara? Masmu tabibi, ni nani jina la daktari? Min aina sayaratu tabibi, ni kutoka wapi gari ya daktari? Min aina sayaratu tajiri, ni kutoka wapi gari ya mfanyabiashara? Aina baitu tajiri, iko wapi nyumba ya mfanyabiashara? Aina baitu tabibi, iko wapi nyumba ya daktari? Hilo ni zoezi namba 1. Zoezi la namba 2, iqra waktub, soma na kuandika. Hadha alwaladu Khalidun, huyu mvulana ni Khalid. Wa dhalika alwaladu Muhammadun, na yule mvulana ni Muhammad. Hadha arrajulu mudarrisun, huyu mtu ni mwalimu. Wa dhalika arrajulu, na yule mtu muhandisun, na yule mtu ni injinia. Hadha alkitabu jadidun, kitabu hiki ni kipya. Wa dhalika alkitabu qadimun, na kile kitabu ni cha zamani. Hadhihi sayaratu li Aliyin, hii gari ni ya Ali. Wa tilka li Khalidin, na ile ni ya Khalidi. Hadha albabu maftuhun, mlango huu umefunguliwa. Wa dhalika albabu, na ule mlango mughlaqun, umefungwa. Liman hadhihi saa, ni ya nani hii saa? Hiya li Abbasi, hiyo saa ni ya Abbas. Hadha albaytu litabibi, je, nyumba hii ni ya daktari? La, hapana. Huwa lilmudarris, hiyo ni Mwalimu. Hadhihi darajatu libni almuadhin, je, hii baiskeli ni ya mtoto wa muadhin? Naam, ndiyo. Man hadha alwalad, ni nani huyu mvulana? Huwa talibun min aliraq, yeye ni mwanafunzi kutoka Iraq. Adhalika albaytu jadidun, je, ile nyumba ni mpya? La, hapana. Huwa qadimun jidda, hiyo nyumba ni ya zamani sana. Hadhihi sayaratu min alyabani, hii gari ni kutoka Japan. Wa tilka, na ile min Suwisara, ni kutoka Uswizi. Hadha sikinu, hiki kisu, min Almania, ni kutoka Ujerumani. Wa tilka almilaqa, na kile kijiko, min Inkaltara, ni kutoka Uingereza. Mpaka hapo somo la pili ambalo lina lengo la kujisomea na kuandika, zoezi la pili ambalo lengo lake ni kujisomea na kuandika linakuwa limekwisha. Tunakwenda katika zoezi la tatu. Kichwa cha habari kinatuambia iqra al-mithal al-atiya. Iqra al-mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Thumma hawil al-jumal al-atiya, kisha badili au geuza sentensi zifuatazo, mithlahu, kwa mfano wake. Rudia kichwa cha habari. Iqra al-mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Thumma hawil, kisha zibadili au zigeuze, aljumala al-atiya, sentensi zifuatazo, mithlahu, kwa mfano wake. Mfano ni ufuatao. Anasema hadha kitabun. Hii ni sentensi yenye mubtada na habari. Hiki ni kitabu. Lakini namna ya kugeuza unaambiwa ufanye kama ifuatavyo. Useme hadha alkitabu, hadha alkitabu, hiki kitabu, li Muhammadi, li Muhammadi, hiki kitabu, hiki ni kitabu. Sentensi ya kwanza. Lakini sentensi ya pili imekuwa hadha kitabu, hiki kitabu, li Muhammadin, ni cha Muhammadi. Kuna kanuni hapo za mubtada una khabari na kuna mubtada una tabi'u. Ni vitu ambavyo msomaji atakuja kuvifahamu kadri tunavyoendelea na darasa letu. Swali la kwanza ambalo unatakiwa ulifanyie kazi katika baada ya kupata mfano huu. Hadha tabibun, hadha tabibun, ili ni neno ambalo umepewa. Hadha tabibun, huyu ni daktari. Lakini upande wa pili ambao unatakiwa ujaze wewe, umepewa neno minal hindi, minal hindi. Unachotakiwa ujaze hapa ni kile ambacho utakuwa umekielewa baada ya kupata mfano. Hadha kitabu, sasa na hadha tabibu, lakini hapa ikawa hadha kitabu li Muhammadin. Kwa hiyo hadha tabibun, huyu ni daktari. Katika jibu lako inatakiwa useme huyu daktari. Hapa ni huyu ni daktari, kuna ni, huyu ni daktari. Lakini upande wa pili unatakiwa useme huyu daktari, useme huyu ni daktari. Huyu daktari min alhindi, huyu daktari anatokea India. Ili tamko hilo lifanane na makusudio, itabidi neno la pili hadha tabibun, itabidi uliwekea na alif na lam, hiyo kama ifuatavyo: hadha tabib, hadha tabibun, huyu ni daktari. Lakini hadha tabibu maanake huyu daktari min alhindi. Sawa na hapa kwenye mfano hadha kitabu, hiki ni kitabu. Lakini hadha kitabu maanake hiki Kitabu. Kuna tofauti kati ya hadha tabibun na hadha tabibu. Hadha tabibun, hapa sentensi imekamilika, kuna mubtada na khabari. Mubtada ni neno hadha, ndicho kinachozungumziwa. Tabibu ni khabari ambaye imekuja kukamilisha mazungumzo ya huyo kinachozungumzwa. Lakini baada ya mubtada, neno likiingia alif na lam linakuwa sio khabari, linakuwa ni tabi'u, linafuata sifa ya huyu mubtada. Kwa hiyo ili tafsiri iwe sahihi, hapa tunasema huyu ni daktari, lakini hapa tunasema huyu daktari, sentensi inakuwa haijakamilika kwa sababu zote zimekuja hali ya kuwa ni maarifa. Hadha tabibu min alhindi, huyu daktari ni kutoka India. Ama mwanzo huyu ni daktari. Hadhihi sayara, namba 2 hiyo. Hadhihi sayara, hii ni gari. Umepewa neno lilmudiri, asema hadhihi sayaratun, hii ni gari. Sentensi imekamilika ikiwa na mubtada na khabari. Lakini sehemu ya pili umepewa neno lilmudiri, lilmudiri ni ya mkuu. Unatakiwa useme hii ni gari, hii ni gari ni ya mkuu. Unatakiwa useme hii gari. Ili useme hii gari, lazima katika neno ambalo limekuja kama habari katika mfano wewe uliwekee alif na lamu ili lisiwe ni habari. Itabidi useme hadhihi sayyara, hadhihi sayyara, lazima uweke alif na lamu. Hadhihi sayyara lilmudiri, hii gari ni ya mkuu. Kwa mifano hiyo miwili wewe utamalizia sehemu ambayo imebaki, ambayo ni kuanzia namba 3 mpaka namba 10. Dhalika waladun ibn al-mudarris, tilka saa min Suwisara, hadha baitun lilmuhandis, hadha qalamun liabbas, dhalika rajulun muadhdhinu, hadhihi baydatun kabira, hadha mindilun wasikhun, hadhihi haqibat lilmudarris. Naam. Mpaka kufikia hapo tutakuwa tumemaliza zoezi la tatu. Tuendelee na zoezi nambari 4. Zoezi nambari 4 lina maelezo yafuatayo. Zoezi nambari 4 lina maelezo yafuatayo. Asema iqra al-mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Thumma kawin as'ilatan, kisha tengeneza maswali, wa ajwibatan, na majawabu, mithlahu, kwa mfano wake. Ikra al-mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Ni muhimu kuzingatia kichwa cha habari. Ikra al-mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Thumma kawin, kisha tengeneza, as'ilatan wa ajwiba, maswali na majawabu, mithlahu, kwa mfano wake. Mfano wenyewe uko hivi: liman hadha alkitab, liman hadha alkitab, ni cha nani kitabu hiki? Jibu likawa hadha alkitabu, hadha alkitabu, kitabu hiki li Muhammadin, li Muhammadi, kitabu hiki ni cha Muhammad. Huo ni mfano. Liman hadha alkitabu, swali liman hadha alkitabu, ni kitabu ni cha nani kitabu hiki? Jibu ikawa hadha alkitabu li Muhammad. Umepewa swali la kwanza, picha ya kalamu, picha ya kalamu, lakini imetanguliwa na swali, alafu katikati ipo kalamu yenyewe. Kuna swali alafu kalamu yenyewe, kisha unatakiwa ujibu. Swali itakuja katika mlio ufuatao, liman hadha alqalam, itakuwa liman hadha alqalam, liman hadha alqalam. Jibu litakuwa Hadha alqalamu, hadha alqalamu, hadha alqalamu. Mwisho ushapewa jina kabisa, umepewa jina Abbas. Wewe utaongeza lamu milki, hadha alqalamu li Abbas, hadha alqalamu li Abbas, hii kalamu ni ya Abbas. Kwa mfano huo utakuwa umejibu swali liman hadha alqalamu, hadha alqalamu li Abbas. Swali linalofuatia umepewa picha ya ufunguo, kisha picha ya gari, picha ya ng'ombe, picha ya mkoba au begi, picha ya kiti, picha ya bata, picha ya saa, picha ya nyumba na mwisho kabisa kuna picha ya kijiko. Hapo linakuwa limeisha zoezi namba 4. Moja kwa moja tutakwenda kwenye zoezi namba 5. Anasema taamali al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Kuna aina ya majina ambayo zinapoingia herufi zinazoleta mabadiliko, yenyewe mabadiliko yake yanakuwa ni ya kukadiria, hayaji kimaandishi au kimatamshi. Kwa mfano, umepewa neno albaitu. Albaitu, neno albaitu, ili jina linapatwa na mabadiliko inapokuja harfu jarri. Baada ya kupewa neno albaitu, ilipoingia fi ikawa fil baiti, ilipoingia min harfu jarri ikawa minal baiti, ilipoingia ila ikawa ilal baiti. Ili ni jina ambalo linapatwa na mabadiliko ya aina tatu. Inaweza ikawa na dhamma kama ndio asili yake, lakini ikiingia min au ila au fi, kasra inakuja. Lakini kuna majina ambayo mwisho wake yameishia na alifu. Kwa mfano jina almustashfa, almustashfa, ili jina mwisho wake kuna alifu maksura, kuna alifu ya kukunjwa. Jina hili zinapokuja harfu jarri, iwe ni fi au iwe ni min au iwe ni ala na harfu jarri nyingine yote ambayo unaijua, jina hili huwa alipatwa na mabadiliko, litabaki kama lilivyo. Mustashfa, mustashfa. Mabadiliko yake hayaji kimatamshi wala kimaandishi. Itakuwa fil mustashfa, minal mustashfa, ila al mustashfa, ila al mustashfa, ila al mustashfa. Vile vile inapokuja alifu ya alifu ya mamduda, alifu ya kunyosha, alifu ya wima. Kwa mfano neno Amrika, Amrika, ili neno ambalo mwisho wake kuna alifu kwenye kafu, ina hili kadhalika lipata mabadiliko ya kimatamshi wala kimaandishi. Usio ukasema Amriki baada ya kuingia harfu jarri, itabaki kuwa ni Amrika, Amrika, fi Amrika, min Amrika, ila Amrika. Hiyo ni Amerika. Neno la mwisho la mfano ni Almania. Almania ni Ujerumani. Kadhalika jina hili ni jina ambalo mwisho lina alifu. Almania, Almania. Jina hili kadhalika lipatwa na mabadiliko ya kimaandishi au kimatamshi, itabaki ni Almania, Almania. Adhhabu ila Almania, ninakwenda Ujerumani. Kharajtu min Almania, nimetoka Ujerumani. Ana fi Almania, ni mimi nipo Ujerumani. Itabaki ilivyo kimatamshi na kimaandishi. Ikra waktub. Baada ya zoezi hilo unatakiwa usome na kuandika ambayo utakuwa umejifunza kutokana na hili zoezi. Hadha tabibu min Inkaltara, huyu mwanafunzi ni kutoka Uingereza. Angalia neno Inkaltara, kwa kuwa limeishia na alifu Inkaltara, pamoja na kuwa limetanguliwa na min, bado limebaki kuwa halikuingia kasra, min Inkaltara.
Dhahaba Hamidun ila Faransa, Hamid amekwenda Ufaransa. Mahmudun maridun, Mahmudun ni mgonjwa. Huwa alana fil mustashfa, yeye hivi sasa yuko hospitalini. Dhahaba Abdullahi min Almania, Abdullahi amekwenda Ujerumani. Abdullahi amekwenda kutokea Ujerumani ila Inkaltara, kuelekea Uingereza. Hadhihi alkitabu li Isa, hiki kitabu ni cha Isa. Li ni lamul milki, li Isa, usio katika kasra kusema li Isi, hapana. Ili ni aina ya jina ambalo pia limeishia na alif maksura. Isa alipatwa na mabadiliko ya kimatamshi wala kimaandishi. Wadhalika alkitabu, na kile kitabu li Musa, kadhalika Isa na Musa ni majina yanayofanana, mwisho na alifu ya kukunjwa. Hadha almuhandisu min Amrika, huyu injinia ni kutoka Marekani. Huyu injinia ni kutoka Marekani. Ama baada ya somo hili tuangalie zoezi la mwisho ambalo lina vitu vichache ambavyo tunafundishwa katika zoezi hili. Tumeletewa kitu kinachoitwa dharfu. Dharfu ni neno ambalo linawakilisha sehemu au wakati. Dharfu, kuna dharfu zamani na dharfu almakani. Ni jina ambalo linasimama badala ya wakati au sehemu. Jina hili linapoingia katika, linapotangulia jina la kawaida huwa linatia kasra. Kwa mfano, zoezi namba 6 ili iqra. Angalia sentensi ya kwanza, anasema as-saburatu, as-saburatu, ubao, as-saburatu amama talibi. Neno amama ni dharfu. Amama maana yake mbele ya, amama, amama talibi. Neno dharfu limetia kasra katika jina linalofuatia, amama talibi, ubao uko mbele ya mwanafunzi. Wahia, wahia, na huo ubao, wahia, na huo ubao, khalfa, khalfa almudarrisi. Neno khalfa maana yake nyuma ya, kadhalika khalfa ni dharfu, ni neno ambalo linawakilisha sehemu. Amama na khalfa hizi ni dharfu almakani, ni maneno ambayo yanaweza kuwakilisha sehemu. Kwa mfano mbele ya ni sehemu na nyuma ya ni sehemu. Maneno haya yanapotangulia jina kama inavyoonekana, huwa jina linakuwa ni linaingia kasra. Wahia, na ubao, khalfa almudarris. Asaburatu amama talibi, ubao uko mbele ya mwanafunzi. Wahia, nao ubao, khalfa almudarrisi, uko nyuma ya mwalimu. Aina sayaratu almudarris, iko wapi gari ya mwalimu? Hiya amama almadrasa, ipo mbele ya shule. Aina baitul imami, iko wapi nyumba ya imamu? Baitul imami khalfa almasjid, nyumba ya imamu ipo nyuma ya msikiti. Aina jalasa Hamid, Hamid amekaa wapi? Jalasa khalfa Mahmudi, amekaa nyuma ya Mahmud. Dhahaba Ammaru ila almasjid, Ammar amekwenda msikitini. Wajalasa amama almihrab, na amekaa mbele ya mihrab. Aina Ammar? Dhahaba Ammaru ila almasjid, Ammar amekwenda msikitini. Wajalasa amama almihrab, na amekaa mbele ya mihrab kule eneo la kibla kule. Mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho wa somo la 8. Baada ya kuwa tumelimaliza somo kuna jedwali ambalo linatuonyesha maneno mapya ambayo yamekuja katika somo hili. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Neno la kwanza ni almustashfa, hospitali. Neno la pili ni Almania. Almania ni jina la nchi ambayo ndio Ujerumani. Neno la tatu ni Inkaltara. Inkaltara ndio Uingereza. Neno la nne ni Suisara. Suisara ni Uswizi. Neno la tano ni asikinu. Asikinu ni kisu.
Neno la sita ni Faransa, Ufaransa. La saba ni amama, mbele ya. Neno la nane na la mwisho ni khalfa. Khalfa maana ya nyuma ya. Mpaka hapa niseme wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujiandae na kulipokea somo la 9.